Ngoja ngoja bro. Ah, ngoja Tony, Tony ngoja. Tony ngoja, Tony ngoja, ngoja ngoja Tony. Fanya hivi bro.
Watu wa kamera, mnanifuata nini na kamera hapa?
Fanya aje? Ah, ako wapi? Ako wapi? Ako wapi huyo auntie yako ako wapi sahi?
Ah, yuko hapa, yuko hapa saa hii.
Na simu yake si uko hapa bro?
Ah, ametoka kiasi.
Na nguo zake ndizo zile huko.
Ah, amekuja usiku.
Hebu Tony confirm kama hizo nguo ni zako.
Ah, wacha kuuza bana hizo nguo.
Ngoja tu kidogo bana.
Ah, achana nazo.
Ndugu, fanya aje?
Ah.
Wacha kwanza. Unajua fanya ikuwe rahisi.
Ah, na watu wa kamera bana.
Nisikize kwa makini, ndugu yako ndio alinikosea. Maana alifanya jambo ambalo ni la aibu. Tulivurugana na mke wangu, tulivurugana. Na nikapata ushahidi wa kutosha, alikuwa kwake.
So you guys, once again, so guy ONDIEKI KENYA, we are back. You guys manze, nawapenda sana, waambia nawapenda sana manze. So manze, leo tuko hapa na Tony. Tony alinipigia simu akaniambia, oya, kuna pop up imekuja hapa ya kwamba Gabriel ameonekana mahali. Maana ile siku manze tulikuwa tumetoka kwake, akatuambia wacha tutoke atuchukue penye anti yake yako. Unajua alifika kwa gate akatoroka. So tukashinda tufanyaje? Nikaambia Tony wacha tutulie kwanza, tutafute signal vile tutafanya. So manze tuko hapa na Tony, alafu kuna mgeni hapa kando yangu. Before tuendelee story, wacha kwanza tujue kila mtu anashinda vipi kwanza. So tukianza na Tony, Tony uko aje?
Ah, mimi niko fiti. Ah, sina ubaya wote. Niko poa.
Uko poa kabisa.
Niko poa kabisa, lakini sisi 100% sure manake niko na bado kwa stress. Eh, siko poa fiti. Niko na ka stress.
Oh, uko na stress ya kwamba bibi alienda unajipikia eh?
Sikujipikia peke yake.
Eh.
Hata vile najifulia mpaka nguo.
Oh.
Eh.
Sawa, naelewa ndugu yangu. So upande mwingine hapa niko na mgeni. So ndugu, uko aje, unashinda vipi?
Mi niko poa, nimeshinda poa. Niko salama kabisa.
Okay, unaitwaje kwa majina, we ni nani?
Mi ni Daniel. Huyo ni ango yangu. So ndugu yangu alikuja kwangu akaniambia ango yetu amemkosea. Sasa mimi nilichukua hatua nikapigia ango yangu simu. Ango akaniambia hapana, hii kitu inafaa tu meet ili tuongee.
Oh, yani Tony ndo alikupigia simu ama wewe ndo ulimpigia simu?
Yeah. Mimi ndo nilimpigia simu nikamwambia ndugu yangu ako hapa, anasema ulimkosea.
Ah.
Akasema hapana, hii kitu inabidi tukutane tuongee vizuri, nakaa huyo ndugu yako ndiye amenikosea. Ndio sasa niko hapa sasa, ili
Yaani hivi ndio, okay, ndio maana uko hapa.
ndio maana niko hapa ili anielezee vizuri.
So before that kwanza nikuulize, Gabriel alikuja kwako saa ngapi like?
Okay, alikuja majioni hivi, kama venye nilimwangalia niliona ako na sita, nilimuulizia akasema ango ndiye alimkosea. Vile nilijaribu kumwacha hakuniambia vizuri
Akakwambia ati Tony ango yake ndo amemkosea.
amemkosea.
Ah.
So nilijaribu kumuuliza shida nini, hakunieleza vizuri. Ndio nikaona acha nipigie anko simu nimuulizie. Vile
Huyu jamaa amekudanganya. Unajua Tony, wakati mliongea na ulisema unaitwa Daniel.
Daniel, yes.
So wakati mliongea na Daniel, alikuambia vipi? Huyo kuna story mliongea na yeye ukamuelezea ukamwambia vile iko?
Ni kweli nilimwambia kujuju, manake nilikuwa na hasira.
Okay.
Sikuwa na furaha hata kidogo.
Au kumuelezea sana ili aweze kupata uondo vile hii story ilikuwa?
Sikumguzia manake bado roho yangu ilikuwa bado inauma. Nilimguzia tu juu juu kama amepata na akaniambia kweli Gabriel alikuwa amekuja kwake. Sikumguzia zaidi.
Okay.
Yes.
Okay, ndio maana tumekutana hapa sasa tujue ni tufanye vipi.
Ni kweli. Nashukuru.
Sasa ningependa usikize tu ango yako akuambie vile iko, maana ndugu yako hajafanya poa. Ya, tulifika kwake, kuna mambo alifanya si poa. Wacha tu ango yako akueleze. So unaweza mwambia juju juu ya time, umwambie aweze kujua ukweli iko wapi.
Ni kweli. Shukrani.
Niko hapa kama witness.
Ni kweli. Sasa vile ndugu yako alifanya ni vizuri kuongea ukweli.
Yes.
Hakuna kudanganyana. Ni kweli yeye ndo alinikosea. Nisikize kwa makini, ndugu yako ndio alinikosea. Maana alifanya jambo ambalo ni la aibu. Tulivurugana na mke wangu, tulivurugana. Na nikapata ushahidi wa kutosha, alikuwa kwake. Tulimtembelea mpaka kule kwake. Alimficha. Licha ya kupiga simu, alimficha na akatoroka. Hilo jambo angekueleza ukweli. Sina mambo mengi. Ambia ndugu yako nimepunguza hasira. Mimi nataka kutafuta suluhisho kama mzazi. Nataka mke wangu.
Umepunguza, umesikia? Tony amesema amepunguza hasira.
So kama Gabriel tunataka kumpata tafadhali. Ako kwako?
Hapana. Hayuko. Alikuja hiyo siku vile alinielezea. Nilipigia anko simu. Nikamwambia akuje tukae tuongee.
Oh, yani hiyo siku vile Gabriel alifika kwa nyumba akakuelezea kwamba amekosea, ulipigia ngo yako simu?
Pigia simu.
Ukaambia ngo yako akuje kwako?
Eh. Akaniambia atapanga tukutane.
Oh, atapanga tukutane vile tumekutana.
Tukutane vile tumekutana leo.
Oh, huh.
Lakini kama sasa ndugu yangu alisikia hiyo maongezi mimi na anko yangu.
Aka
Sasa akanitime vile nimetoka tu hivi kurudi nikapata hata yeye ametoka. Hayuko kwa nyumba sasa. Na saa hii
Vile alituchezea last time. Unajua tulifika tulikuwa kwa nyumba akatuambia basi wacha tutoke sababu umemwambia kwanza tulipata nguo za mke wako kwa nyumba ya Gabriel. Umemwambia hivyo?
Sijamueleza, sijamwambia bado.
Za ajabu ni kwamba wakati tuliingia kwa nyumba ya Gabriel nguo zilikuwa huko.
Yes.
Mimi niko hapa kama witness, Tony ako hapa yeye kama mtu mwenye kukosewa. Hizo nguo zilikuwa huko ni za anti yake. Unajua anti yake bana, kijana bana.
Yeye anafanya vibaya. Anawezaje?
Unaona anafanya poa kweli?
Si vizuri. Anawezaje kaa na anti yake? Si huyo ni kama mamake kabisa.
Sasa yeye alikuambia aje? Alikuambia amekosewaje?
Mimi hata hakunielezea vizuri. Aliniambia tu anga amemkosea. Na venye nilijaribu kumuulizia angenielezea vizuri. Hakunielezea. Hiyo ndio ilifanya hata mimi nichukue hatua kupiga simu upande wa pili ili nisikie ukweli uko wapi, ili nijue vile tutafanya hiyo maneno.
Sasa ndugu yangu, najua nilikuwa nimeona hii kitu imekuwa rahisi sana, sababu kama alitorokea kwako maybe ingekuwa rahisi kama angekuwa huko maybe tumpate kwa urahisi, lakini kuna njia unaona tunaweza mpata.
Sasa hakuna njia juu hiyo siku alikuja aliniambia hata simu hakukuja nayo, hakuwa na simu. Sasa unajua binadamu bila simu huwezi mpata rahisi. Na saa hii ni Nairobi, huwezi jua ako nyumba gani ama ameenda kwa rafiki mgani.
Umeenda kwako ukaconfirm kwamba yuko kwake?
Kwake sijaenda, kwake sijarudi huko, lakini chenye najua alikuja kwangu na akatoka, hayuko kwangu. So kama ni kwake tunaweza jaribu baadaye tumcheki huko. Yeah. Tuhawezi toroka kwake kabisa. Eh.
Na huyo anti yako umemwona mahali ama uko na information yako wapi?
Mambo ya anti yake ni venye nimewasikia nyinyi saa hii. Mimi sijai muona.
So ndio umesikia hii story leo?
Hii story leo ndio nimesikia. Juu hata yeye mwenyewe hakugusia hii story. Hakugusia kabisa.
Sasa ungetaka kusemaje? Ungeambia ango yake vipi? Sababu unajua ango yako hapa ako na stress. Yaani anaona kana kwamba unajua ni ndugu yako. Ungeambia ango yako nini?
Sasa unajua hii kitu, hii kesi, hii sasa ni kama kesi tu. Tungejaribu tupate huyu jamaa ili atuelekeze hata huyo bibi yake ako wapi.
Unajua ingekuwa rahisi sana tukipata Gabriel,
Kwa rahisi sana hata yeye angekuwa ili aelezee.
tukimpata Gabriel itakuwa rahisi sana kupata anti yake.
Anti ya.
So Tony unasemaje, tufanyaje?
Mimi kusema kweli ningependa kukushauri, naumia. Siko poa. Hakuna cha kudanganyana. Tafuta ndugu yako. Umesikiza? Mtafute umweleze, mimi sina maneno. Nataka mke wangu tuongee kama kwa nyumba, naumia. Hiyo ndio ningependa kueleza. Nimewacha hasira, sina maneno, ndio maana yake nimeita ndiye kwa kuja unisaidie. Ukia hata sasa kuingia kwa nyumba ujue vile mambo yanakuwa magumu. Mambo ni magumu. Na niko chini by the way. Na mimi sina maneno na huyu jamaa. Ndugu yako sina maneno. Alete mke wangu. Mambo yatakuwa mazuri. Na nitamaliza.
Umesikia Daniel?
Nimesikia kabisa. Hilo nitalifanyia kazi. Nitamtafuta, nitampata na alafu nitamuulizia hiyo yote. Pata chochote cha kweli, tawatafuta. Alafu tutaona vile tutafanya.
Sawa manze, mmesikia vile iko. So unajua Gabriel kumbe alienda kwa ndugu yake mkubwa mwenye ni Daniel, akafika huko akapeana story ya uongo kwamba ni yeye ndiye amekosewa na ango yake. So tumekutana, tumeongea, mmesikia vile hiyo story iko. So Gabriel bado hapatikani. So maybe tunaweza jua kama ako kwake. Hiyo ndo kitu tukitoka hapa, hiyo ndo kitu tunaenda kufanya next. Tujue ako wapi kwanza, tumtafute ndo tuweze kupata huyo bibi ya Tony. So guys, mnajua vile tunafanya kazi.